Karibu mwana SnS, hapa ni GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Moja kati ya matukio makubwa ambayo yalizungumzwa sana kuanzia Jumamosi ni jaribio la Drone ambayo ilipiga katika makazi rasmi ya rais ya waziri mkuu wa Israel ambaye ni Benjamin Netanyahu, anaitwa Caesarea, ambapo drone hiyo ilirushwa kutoka Lebanon na kundi la Hezbollah. Tumekuwekea hizi story hapa, bila shaka unafahamu. Jibu la yeye mwenyewe Netanyahu aliandika kupitia mtandao wa kijamii wa X, alisema jaribio la Hezbollah, kikundi kinachosaidiwa na Iran, la kuniua mimi na mke wangu leo lilikuwa kosa kubwa. Hii haitonizuia mimi au serikali ya Israel na vita vyetu vya haki dhidi ya maadui wetu ili kulinda mustakabali wetu. Nasema kwa Irani na wafuasi wake katika mhimili wa uovu. Yeyote atakayejaribu kuwadhuru raia wa Israel atalipa gharama kubwa. Tutaendelea kuwaangamiza magaidi na wale wanaowatuma. Tutawarudisha mateka wetu kutoka Gaza na tutawarudisha raia wetu wanaoishi kwenye mpaka wa kaskazini kwa usalama nyumbani kwao. Israel imeazimia kutimiza malengo yote ya vita vyetu na kubadilisha hali ya usalama katika eneo letu kwa vizazi vijavyo. Pamoja tutapigana na kwa msaada wa Mungu pamoja tutashinda. Sasa Israel, Iran ametajwa hapa lakini amekanusha, ambapo yeye aliyezungumza ni mjumbe wa kudumu wa Iran wa Umoja wa Mataifa, ambaye amesema kwamba ujumbe wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa ukisema kwamba Iran tayari imejibu utawala wa Israel kulingana na shirika la habari la serikali IRNA kwamba hawajahusika kabisa na tukio hilo kwa namna moja au nyingine. Lakini ndio hivyo, yeye mwenyewe Netanyahu amesema kabisa pale Iran ndiye ambaye anawatuma hawa, anawaita vibaraka wake na Hezbollah na wengine. Na kwenye makala hapa nimeweka nikazungumzia kuhusiana na zile drones ambazo ndo zilizosababisha pia vifo vya wanajeshi kama wanne wa kule Israel, pamoja na hii ambayo imetumika pia ambayo inaitwa Sayad 107 ambayo ndio ilisababisha madhara hayo ambayo imepiga katika makazi ya waziri mkuu. Na nilikueleza hiyo makala, ifuatilie vizuri. Nimekuambia hizi ni drones ambazo ni pasua kichwa sana, na mara nyingi sana tumekuwa tukiona Masubi akieleza namna ambavyo drones vita vya drone vinavyoleta stress, kwamba sasa hivi drone ni very cheap na zinaweza zikaleta madhara makubwa. Imagine madhara ambayo yangeweza kusababishwa kwenye jengo hili. Na nyumba yenyewe ni ya kifahari, bila shaka picha umeziona za hiyo nyumba ambayo Netanyahu ndio anaishi pamoja na mkewe. Naona amemtaja mke wake peke yake, hajataja watoto. Watoto watakuwa wanaishi labda sehemu nyingine.
Mtoto wa Netanyahu nayemfahamu, nafahamu anaishi Marekani.
Uko nje.
Aha, kwa hiyo wanaishi wao tu.
Na pia huyu mtoto I think mwezi uliopita kama sikosei, kama sio miezi miwili iliyopita, kulikuwa kuna hisia kwenye apartment anayoishi kule Marekani ilikuwa targeted in a way. Kwa hiyo kulikuwa kuna taarifa zilizotokea kwamba kulikuwa kuna sintofahamu kwenye ile apartment kwa kuona kwamba labda inawezekana na yeye anafuatiliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyo ndo naimfahamu, ni wa kiume, sijui kama
Kwa hiyo ni wazi kwamba amemtaja mke wake kwa sababu wanaishi wenyewe tu kwenye ile nyumba.
yes.
Kama sijakosea, Bisara Netanyahu, kuna kipindi alisimama mke wake, kuna kipindi alisimama kumtetea na kusema kuna maafisa wa jeshi wanamgeuka mume wake.
Mwanae. Yeah.
Kuna kipindi alisimama alipokuwa kaenda kuwatembelea wale wahanga wa watu waliotekwa. Kwa hiyo nadhani ni hilo jina Bisara Netanyahu.
Okay. Nadhani tuanze na Masubi hapa kwanza kwa shambulio lenyewe, kwa sababu hii ni ishara mbaya sana kwa Israel kuona kwamba Hezbollah sasa wana uwezo wa kurusha drone mpaka kwenye nyumba anayoishi Netanyahu.
Kwanza kabisa sio, yani kwa sasa hivi sio ajabu, inaonyesha kiasi gani drones zinazidi kuwa fasaha, na kama ulivyosema pasua kichwa. Drones zimekuwa pasua kichwa sana, na watu wana Israel kama tulivyosema, linapokuja uwezo kama huu mara nyingi huwa moja kwa moja unahusishwa na Iran, tukiamini kwamba teknolojia kama hizi nchi kama Hezbollah ni tuseme sio chama, maana Hezbollah ni chama lakini wakiwa wana jeshi lao. Sasa wao kama wao kuwa na uwezo wa teknolojia hii ni ngumu sana kwao kuweza kuzalisha, ikiwa tu vile tu vilongalonga vile vipagers waliagiza Taiwan kule, kwa hiyo ni ngumu sana. Lakini kwa nchi kama Iran wao hilo linajulikana. Iran wana drones nyingi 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 sana, na hii ambayo tumeisema Sayed au unaweza ukasema jina jingine tunasema ni Quds Yasir drone. Quds, kwa nini Quds? Kwa sababu Quds ni kampuni ambayo imeitengeneza, kama ambavyo tunasema ile tunasema labda ile inayoitwa tunasema Northrop B2, ile bomba ile pale inaitwa Northrop kwa sababu Northrop ndio kampuni ambayo imeweza kuidesign ama kuitengeneza ile dege la B2. Sasa ukija kwenye ile drone inaitwa Quds Yasir. Kwa nini? Kwa sababu walioitengeneza ni Quds, lakini historia yake ya ile drone inasemekana ni Boeing, ni drone ya ilitengenezwa kutokana ni yani imefanywa reverse engineering ya ndege ya drone ya Kimarekani ambayo ilikuwa imebuniwa na Boeing. Nimesahau kidogo kama ni MQ ni MQ27 kama sijakosea. Ile pale ndio ambayo wakawa wameicapture, walicapture mwaka 2012 inavyosemekana. Iran ndo mwaka huo alikuwa kaicapture hiyo drone, na baada ya kuwa kaicapture mwaka 2013 akawa kaitoa ile drone kama kopi yake, ikiwa ameifanyia marekebisho kadhaa. Sasa drone kwa nini zimekuwa pasua kichwa? Kwa sababu tumeelezea kwamba mifumo ya rada kuna sababu nyingi sana, lakini sababu kila mtu anazo anazosema, lakini sababu kubwa ni kwamba rada kama rada ni ngumu sana kuweza kugundua, yani umbali wa inavyorusha ile mionzi yake ya kuweza kugundua vitu kule juu, inakuwa ni drone inakuja chini sana kuliko na umbali huo. Kwa hiyo inakuja katika sehemu ambayo tunasema ni blind zone, ni ngumu rada kuweza kuona. Hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni aina ya hizi drone ambazo zinatengenezwa. Kuna watu wanakuwa wanasema kwa sababu Iron Dome iko weak. Sasa mimi nakuaga na swali moja. Okay, kama Iron Dome iko weak, tuambie defense gani duniani ambayo ni imara wewe unaijua wewe? Kwa hiyo si kwamba iko weak, ila hamna kisichokuwa na madhaifu. Kinachofanyika ni watu wanasoma madhaifu yako na wanayatumia yale madhaifu yako. Na siku ukija ukaadjust yale madhaifu yako, kwa sababu hamna ambacho kinakosa madhaifu, watu ambao wanasoma equipments wanajua there must be errors, na sio kila errors wewe utajua zimetokea wapi. Kuna errors nyingine tunasema zinakuwa ni yani ziko tu, yani ni random tu, huwezi ukajua zimetokea wapi. Kwa hiyo hata ukiongelea hii Iron Dome yenyewe kama yenyewe naiongelea Iron Dome, lakini ndo ile lowest level ya ulinzi ya Israel ambayo inatakiwa idili na drone, kwa sababu ziko nyingi. Kuna Iron Dome, kuna hii hapa tunasema Arrow 2, Arrow 3, lakini David's Sling, hizo ziko juu. Tuongelee hii ya chini ambayo inatakiwa idili na drone, lakini rada zake za sasa hivi zinapata changamoto kwa sababu kazi ya ule mfumo ilikuwa ni kuigundua hii drone, lakini imeshindwa. Na sio hii tu, tunaona Golan Heights kule kaongelea bro hapa, kagusia siku kadhaa nyuma zilizopita, shambulizi limefanyika tena la drone likawa limepelekea wanajeshi wale walikuwa wanapata chakula pale kwenye ile kantini wafariki. Na sio tu hiyo, kuna nyingine tena ile iliyopiga Syria. Kumbuka kuna drone ilipiga kambi ya Marekani, na watu wakajiuliza kwa nini hii kambi imepigwa na kambi ina mifumo ya ulinzi wa anga, shida ni nini? Pengine watu wakasema pengine labda drone ilivizia kile kipindi ambacho mifumo ya ulinzi wa anga inakuwa imezimwa ile drone, maana mifumo kambi kama zile na zenyewe zinakuwa zina drone zao pale. Sasa kuna muda huwa wanazima zile mifumo, drone yao inaporudi ili isiweze kushambuliwa, huwa wanazima ile mifumo.
Kuna nini tu hapo, waliouawa walikuwa kambi inaitwa ya Binyamina. Wale wanajeshi wanne waliouawa hivi karibuni.
Syria wanne wa Marekani, na wala sio muda mrefu, ni nadhani ndani ya miezi mitatu.
Yeah.
Kwa ukitoka hapo kuna ile drone iliyoingia tukasema ikaua mtu mmoja Tel Aviv, kama tunakumbuka, iliyotoka kwa Wahuthi.
Ikaja ikaua mtu mmoja Tel Aviv, ile tulosema kwamba ilivunjika vunjika. Kwa hiyo sasa ukikaa ukafuatilia drone, na hapo hapo mbali na hilo shambulizi kuna drone nyingine inasemekana imeua tena mtu mmoja. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi drone zimekuwa zina madhara makubwa sana. Lakini sio tu Israel ambayo drone imeweza kupenya bila kugunduliwa. Huwa napenda sana kutolea mfano wa Moscow. Tukumbuke ilipaa drone imetoka all the way imekuja kulipuliwa juu pale ya juu ya Kremlin, ikulu ile, ikulu ya Moscow.
Kremlin.
Kwa hiyo drone ni pasua kichwa sana, na nadhani hii ni challenge kwa mainjinia wakae chini wafikirie namna gani wanaweza waka come up na mfumo, kwa sababu mfumo wa ulinzi wote wa anga hauwezi ukaamrisha labda yale mitambo ya kuifyatua ile tishio bila kuwa imeligundua. Kwa hiyo shida inaanzia hapa kwenye nini? Kwenye ugunduzi au kwenye kuingamua hii hatari ambayo inakuwa inafanyaje, inakuja. Kwa hiyo na sababu nimeongelea hiyo specific, lakini sababu ya pili ya kufanya hizi drone ziwe ngumu kuzigundua hapo hapo kwenye ung'amuzi, kwa sababu rada inashindwa kuzigundua. Pia inasemekana udogo, size zinakuwa ni ndogo, kwa hiyo kuna muda zinaonekana kama ni ndege tu ambao wanapita, kuna muda inaonekana hivyo. Lakini kitu kingine, hizi drones zinavyotengenezwa, material pia zilizotengenezewa, material ambayo ametengeneza hizi drone, kama ni material ambayo kuna material ambayo yanaficha sana ile radar signature, yani yanafanya ile isizalishe, yani inyonye ile rada inakuja inyonywe, kwa sababu rada inatuma radio signal. Zile radio signal zinatakiwa ziende zikakigonge kile chombo pap, zikishakigonga zirudi tena rada inase. Sasa zikienda, kama chombo kimetengenezewa uwezo wa kunyonya, kinakuwa kinanyonya hiyo. Na material ambayo imeonekana inanyonya sana ni tunasema ni carbon composite materials, au tunasema zile carbon fibers, ndio material ambazo zinasemekana drone za Iran nyingi ametengenezwa kwa mfumo huo. Na kama sio drone, sio material hiyo, pia material nyingine ambayo ndani mule component nyingi inaonekana ni za plastiki, sio component za chuma. Kwa hiyo kwanza inaifanya drone ziwe nyepesi, ziende umbali mrefu, kwa sababu kitu ikiwa chepesi inamaanisha hata gari inapokuwa haina mzigo ama pikipiki itaenda umbali mkubwa kulikoni ile yenye nini, yenye mzigo. Kwa hiyo unakuta mfumo. Lakini mbinu nyingine ambayo inasemekana, hata engine zinazotumika ni engine za umeme. Umeme haunaga kelele. Kwa hiyo kwa sababu ni engine zinazotumika za umeme, basi hapatokuwa na kelele kama Shahidi zile zinazotumia engine hizi za pikipiki, kelele zake. Kwa hiyo tunaweza tukasema hiyo nayo inaweza ikawa ni mbinu nyingine, kwa sababu unaweza rada inaweza isisikie drone, lakini kama watu wakiisikia drone na kuiona, kumbuka drone kuishambulia ina uwezo wa kushushwa hata na askari mwenye bunduki. Askari mwenye bunduki nzuri tu labda AK47 au bunduki labda tuseme ile bunduki hata zinatumiwa na askari wa kawaida ina range ya kilomita 1 angani, inaweza ikaiona bunduki, inaweza ikaiona drone na kuweza kuitungua kwa macho tu ya kawaida ikione kabla haijasababisha nini madhara. Lakini sasa zile ziko kimya, kama nilivyosema, pia magunduzi ya kutumia injini ya umeme. Kwa hiyo kiujumla, nadhani Israel wana changamoto, nadhani ili watakuwa wanaona, wameliona, lakini sababu kubwa kama tulivyosema ni wapinzani wao wameyasoma madhaifu yao kwa muda mrefu, wamejiimarisha na wao wamekuja na namna ambayo wanaweza wakaiumiza Israel pasina kugundulika. Shida tu ni moja ambayo tumeiona kwenye shambulizi lao. Shambulizi lao limekosa precision, kwa sababu Israel akishambulia unasikia kama ameshambuliwa Ismail Haniyeh, wao wana confirm kaishaondoka. Kwa hiyo walichokikosa wao ni intelijensia ile ya kujua muda huu Benjamin Netanyahu yupo, na kama yupo, yupo chumba fulani, sehemu fulani, labda yupo dining hall ya nyumba anakula. Yani hata ile ramani ya nyumba labda wangekuwa nayo, wanaangalia kwamba huyu muda huu atafika, labda huyu anakula, ana utaratibu huu, anakaa hivi. Hicho ndo kitu ambacho Hizbullah walikikosa, na pengine baada ya shambulizi hili kufeli linawafanya Israel wawe makini zaidi kwamba aha, kumbe hawa, ina maana ataongezewa hata ulinzi Netanyahu, na pengine ataonekana shujaa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ya kukosokosa kwamba wamekosokosa kuwao ni muhanga, kama zile ndugu yangu anasemaga huruma ile akapata na watu na nini. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nadhani ni hivyo, nitakuwa nimegusa kila kitu cha muhimu.
Sawa, Ali amezungumza kijeshi zaidi, kimilitary. Sasa kisiasa, mwana Henry, ina maana gani kwa Netanyahu. Yeye mwenyewe amekiri kabisa kwamba ilikuwa ni assassination attempt ya Hezbollah akishirikiana na kaka yao Iran.
Kisiasa kwa namna moja ama nyingine, japokuwa hakuna madhara, lakini kitendo cha wao kuidentify makazi binafsi, kitendo cha hiyo drone kutumwa zaidi ya kilomita 70 inasemekana, kama sijui kilomita 70 au more, yes, kutoka huko ilikotoka na kufika kwenye makazi, kwa namna moja ama nyingine, symbolically inaonyesha kwamba, nafikiri ni taarifa ambayo pia yani si taarifa tu ya kawaida, watu wengi yani drone imefika mpaka nyumbani kwa Netanyahu.
Yeah, 70, yeah.
Unaelewa? Kwa sababu tumeshazoea hizo drones zinaenda kwenye maeneo fulani fulani. Mimi binafsi sikufikiri kwamba wanaweza wakawa identify makazi ya waziri, kwa sababu kama wame identify makazi ya waziri mkuu ambaye ndio kiongozi mkuu wa serikali ya Israel, so you can imagine wana information kiasi gani za viongozi wengine wa kawaida. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu tukio limefanywa na Hezbollah ambao tayari wanaonekana they are weaker than, of course wanaweza kuleta resistance kuliko Hamas, lakini huwezi kusema Hezbollah na Israel wako kwenye level moja kwa 100%. Kwa hiyo it's a symbolic gesture, a symbolic move, kwa maana ya kwamba kuonyesha kwamba na wao wanaweza wakafika kwenye sehemu critical, kwa sababu nilikuwa na tunazungumza wakati fulani off air, nikasema mi nimejaribu kuimagine tu kwamba kuna zile what if, naelewa kwamba kwenye mazingira what if drone ilikuwa na kilipuzi kikubwa sana, what if Netanyahu alikuwepo pale, yani at that very moment, kwa sababu mi naelewa concern ya Netanyahu, kwa sababu kama watu wamefanikiwa kufika kwenye compound yako nyumbani, maana yake ni kwamba yani wangeweza kukushambulia ungekuwa kwenye maeneo yale, au kama familia au mtu mwingine wa karibu angeweza pia kushambuliwa. Kwa hiyo kuna message fulani imetumwa kwamba, na kumbuka hili tukio limetokea punde punde baada ya kifo cha Yahya Sinwar.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine ni kama na wao walikuwa wanataka kutuma ujumbe fulani kwamba as much as maybe viongozi wa makundi yao wanauawa, kama hivyo, na wao wana, apart from targeting military installations, wana uwezo wa pengine kuwafikia viongozi au maeneo ambapo viongozi hao wanakuwepo. Kwa hiyo nafikiri kwa maana ya kisiasa za kikanda ni tukio ambalo limeonyesha capability ya Hezbollah. Kumbuka pia again, na ndio maana tunazizungumzia drone kwa sababu ya haya matukio ambayo si matukio tungeweza kuyafikiria kwamba yangeweza kutokea pengine miaka miwili nyuma. Lakini pia apart from that, tukumbuke Hezbollah wamefanikiwa kufanya shambulizi la drone na kuinflict madhara makubwa kule maeneo ya Golan kwenye ile kambi ya mafunzo ya kijeshi ya Israel na kuwaua hao askari zaidi ya 4 na kujeruhi wengine wengi sana. Kwa kwenye muktadha huo, manake wana prove how lethal ile drone power yao jinsi ilivyo kwa maana ya Hezbollah. Lakini kwa sababu kama ulivyosema na ndo ukweli, Hezbollah hawatengenezi wao hizi drones, wanapewa, wanazipata kutoka Iran. Kwa hiyo again credit za aina ya drones, kwa sababu unajua sisi tunaiangalia kwenye hii vita tu, lakini don't you think hata mauzo ya drones za Iran sasa hivi yanaweza yakawa na oda nyingi sana kutoka kwenye nchi mbalimbali? Na zipo taarifa kwamba drones za Iran kwenye military, yani kwenye industry ya kijeshi na vita, zimeonekana kwamba zinapata soko kubwa. Kwa hiyo hii pia it's a market strategy. Kwa sehemu moja ni soko inazidi kuongeza demand ya hizi drone, na inakumbuka Iran is one of the powerhouse ya drone, kwa sababu wao baada ya kuwekewa vikwazo ni kama waliamua kutafuta eneo ambalo wao wajiwekeze kwa nguvu kubwa sana. Wanajua hawawezi kujiwekeza kwenye ndege Hizi kubwa kama ambavyo Marekani anazo, Urusi at the end of the day atabaki kutegemea tu wao ndo wamuuzie, na nyingine pengine anaweza akashindwa kuzipata. Kwa hiyo yeye ametafuta eneo lake, matokeo yake the superpowers, yani nchi kama Urusi inanunua drones kutoka kwa sasa. Kama Urusi tunayemjua ni moja kati ya nchi yenye military industry kubwa, kama inanunua silaha kutoka Iran hizi drone, manake ni nchi gani nyingine duniani ambayo itashindwa kutaka silaha za namna hiyo, especially zikiwa watu wakiwa wanajiandaa na aina ya vita mpya ambayo imeibuka sasa hivi duniani ambayo ina involve matumizi ya drone, kwa sababu hizi drones tumeziona sasa kwenye vita ya Ukraine pamoja na Russia. At the same time tumeziona kwa sehemu kubwa Yemen, Wahuthi wanazitumia, na tunaziona Middle East pale sasa Lebanon dhidi ya Israel pia kwa hiyo zimesha prove kwa ni moja kati ya asset muhimu kwenye arsenal tunasema, au kwenye magara ya silaha ya mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi kwenye engo ya kisiasa hiyo ina, lakini kwa upande mmoja inawapa hiyo nguvu na inawapa hiyo sifa Hezbollah na vitu kama hivyo, lakini upande wa pili kwa jinsi ambavyo Netanyahu namuona, yani kitendo cha kujaribu kutaka kumuondoa hata kama ulikuwa unafanya unataka iwe tu symbolic, hutaki kumuondoa kweli, ili hali tayari mnafahamu jinsi alivyo na misimamo mikali, naona itazidi kumenrage, yani itazidi kumpa hasira na justification kwamba sasa hivi ni mimi ama wao.
Si mnaona wamejaribu kuniua
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Netanyahu it will play along kwamba now they are trying, yani tusipowadhibiti hawa vizuri na kuwapiga kweli kweli, kama mnavyoona leo wamejaribu kwangu, hatujui kesho atajaribu kwa Gallant au atajaribu kwa kiongozi mwingine yoyote. Kwa hiyo inampa justification ya yeye kuendelea na rhetoric hii ambayo yuko nayo na hii strategy yake ya kufanya kuexalt maximum pain kwa mahasimu wake, lakini kuendelea kutumia ile falsafa ya escalation dominance ambayo wamekuwa nayo kwa nguvu zote na nguvu kubwa. Kwa hiyo kwa upande huo moja, na Iran lazima akatae hiki kitu haraka sana. Ndio yale tulikuwa tunasema, unapojaribu kutaka kufanya political assassination ya kiongozi wa kisiasa wa taifa fulani ni kitu kibaya sana, sio kitu kizuri sana. Na Irani kwa namna yoyote ile kukiri kwamba wanahusika ni mbaya sana kwao kwenye mawanda ya kidiplomasia, kwa sababu wataonekana kwamba nyinyi sasa ndo mnataka kufanya escalation, kwa sababu to try to assassinate, yani kujaribu kumuondoa au kumuua kiongozi wa nchi nyingine ni justification tosha ya ile nchi kutangaza vita dhidi ya nchi nyingine. Kwa hiyo si kitu kidogo, ndio maana tunaona wamekataa. Sasa whether Hezbollah walifanya wenyewe kwa namna yao tu bila kushirikiana na Iran, au walishirikiana na Iran lakini wakaambiwa hilo tukio halitakiwi kusababisha madhara yoyote. Hiyo ni kitu ambacho kwa mashirikiano na mazingira ambayo Hezbollah wako nayo, again, shambulio kama hilo haliwezi kufanyika bila wale ambao ni sponsor, main sponsor wa makundi haya kuweza kushirikishwa kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo wamekataa, lakini it could be sending a message kwa wale sasa wamefanya hivyo ili kupunguza temperature ya escalation, kuonekana kwamba mnaona Irani ndio wamefikia hatua sasa wanataka kufanya political assassination moja kwa moja ya kwa sababu hata wao wanapofanya mashambulizi Israel dhidi ya Irani, kama tumefuatilia kwa muda mrefu, hawafanyi kwa viongozi wa kisiasa, wanafanya kwa viongozi wa kijeshi, viongozi wa kijeshi hasa wa ile IRGC, Iranian Revolutionary Guard. Kwa hiyo kusema labda watamuondoa waziri sijui wa mambo ya ndani au waziri wa mambo ya nje au rais, people talk about incident ya Ibrahim Raisi, lakini ni sehemu ambayo kwa sababu hawa tayari wana represent sovereignty.
ama raisi. Hiyo ni sehemu hutakiwi kugusa hiyo.
Unavyozungumzia falsafa ya uhuru na determination ya nchi, unazungumzia na mamlaka ya viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo you cannot just Kill them au assassinate them kwa kiwepesi wepesi ina madhara. Lakini kiongozi wa kijeshi ambaye unasema oh, huyu anawasaidia hawa, yani kuna line of justification unaweza ukatembea nayo ikaleta leta shida, lakini kidogo isio.
Yeah.
Na ndio maana unaona Irani walivyo lile shambulio lilivyofanyika kwenye ubalozi ni tofauti sana na shambulio hilo lingefanyika kwenye uwanja labda wa vita au somewhere kwenye kambi ya kijeshi. Kilichofanya Irani wafanye walipize vile ni kwa sababu shambulio limefanyika kwenye ubalozi. Sasa na ndio maana kulikuwa kuna condemnation pia kwamba hii sio sawa. Kwa sababu na Irani nao wakiamua, na unakumbuka Israeli ilibidi wawaondoe wafanyakazi wao wengi kwenye balozi mbalimbali zilizokuwepo sehemu mbalimbali duniani, ambako walihisi kwamba huenda Irani anaweza pia akashambulia ubalozi. Lakini walikuwa makini kuto kufanya hivyo. Kwa hiyo kwenye sheria za kimataifa na siasa za kimataifa, kujaribu kumuondoa kiongozi wa taifa ambaye amechaguliwa kidemokrasia kwa mujibu wa taratibu za ile nchi inaweza ikawa ni act ya kucompel ile nchi kufanya declaration of war. Kwa hiyo jambo likaenda kwenye muktadha, yani unakuwa umempa mtu sababu sasa. Kwa hiyo kwa mazingira ya Netanyahu nafikiri kama anayafanya haya anayofanya walikuwa hata hawajajaribu kumuondoa. Sasa you can imagine rage au hasira ambayo anaweza akawa nayo sasa pale ambapo hawa watu sasa wanajaribu kutaka. Lakini pia nafikiri viongozi wa Israel watakuwa makini sasa hivi zaidi kwenye security details zao, kwa sababu kama waziri mkuu makazi yake yamefikiwa, ndio maana nimesema, je, nyinyi viongozi wengine hali yenu ikoje? Kwa hiyo naamini sasa hivi mamlaka za Israel, Shin Bet, Mossad pamoja na mamlaka zao za ndani, ile intelligence yao ya ndani lazima itaongeza uangalizi wa kina kuhusiana na security ya viongozi wao, lakini pia hata movement zao na kila kitu pengine sasa hivi wanaweza wakakiangalia kwa namna tofauti kwa hiki. Kwa hiyo hiki kitakuwa na impact tofauti tofauti, yani kitakuwa na madhara na kutafanyika maamuzi tofauti tofauti ya kiulinzi, ya kiusalama, ya kistratejia, kwa sababu tu ya hiyo drone ambayo haijafanya madhara makubwa, lakini kuna ujumbe ambao imeuleta, na huo ujumbe lazima utakuwa na madhara, yani utakuwa na multiplying effect au kuleta mabadiliko ya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika especially kwenye usalama wao wa ndani.
Nilikuwa nasoma comments za wana SNS kwenye hii story ya Netanyahu. Kwanza wengi wanafurahi of course, kwa tunavyojua Netanyahu ni mmoja kati ya watu wanaochukiwa sana. Mmoja akasema kwamba siku Netanyahu ameuawa atafunga mwezi mzima, amejiwekea nadhiri hiyo.
Kweli. Atafunga kwa maana atafunga ile funga zile ambazo yani hata kula chochote mwezi mzima, ata survive
Yes, yeah. Atakuwa swaumu yani mwezi mzima. No, I mean, yani si ile ya kufunga
Funga tu kawaida.
Jioni anakula.
jioni. Yes, mwezi mzima.
Okay. Nilizani hata kula chochote masaa 24 siku 30.
Hiyo hamna. Sema tu akumbuke.
Kama shukurani.
Sema tu hiyo nadhiri hiyo haikumbuke.
Kwa kufurahi.
Sema nadhiri haikumbuke. Ukiweka nadhiri unatakiwa itekeleze kama ikitokea kweli.
Lakini sasa mi naelewa, unajua wana GPS pia wapo watu ambao nimeona hata mimi pale hiyo angempata na nini.
Kwa hiyo yeah.
Naelewa ndo hizo, unajua kwenye mapigano na vita huwa kuna pande na kila mtu anaangalia. Wakati mwingine kuna wengine wanasimama katikati, kuna mwingine anachagua upande, kuna kwa sababu ya namna yanavyoguswa na kile kinachoendelea. Kwa hiyo kutakiana mambo kama hayo kwa pande mbalimbali. Ndio maana Yahya Sinwar alivyofariki, kuna watu walikuwa wanasherehekea Israeli na wanasema death to the Satan. Yani imagine wao wanafikia mtu anakuwa na chuki mpaka anamuona huyu mwingine ni axis of evil, ni Satan na nini. Kwa hiyo hiyo chuki, na ndio tulikuwa tumezungumza hapa, hivi vitu vinavyoendelea vinatengeneza hali fulani ambayo si nzuri.
Vinarithishwa hivi.
Kuna jamaa mmoja nilikuwa nakwambia anatufuatilia sana, yuko pale Posta, anaitwa Mohamed. Tulikuwa tunazungumza kuhusu issue za Sinwar. Shout out kwake by the way. Ni mmoja ya wafuatiliaji wa GPS kindakindaki na SNS kwa ujumla.
Okay.
Naye alikuwa aliniuliza swali kwamba sasa brother, Sinwar ameshauawa. Wao Waisraeli wamesema kwamba huyu Sinwar ndo alihusika na ile tukio. Sasa kama wameshamuondoa basi sinatosha, basi vita iishe, waondoke.
Waache.
Unaona? Yaani yeye anasema kwamba Kama huyu ndio responsible, ndo amehusika, Sasa si ameshauawa.
Sema ishamuua sasa. Kama ni movie waga imeisha hapo.
Kwa hiyo kama ni movie, jambazi yule mkuu anasema ameondolewa. Sasa movie ndio maana inaisha. Nikamwambia tu kwamba uko sahihi kwa reasoning, kwa maana ya kwamba kama huyu ndio alikuwa mastermind na aliyesababisha haya yote na ameondoka, tuna assume kwamba ile ni retribution, yani kwamba mmeshalipiza kisasi, basi inabidi mfanyeje sasa? Nikamwambia lakini no, siasa za kimataifa na swala la Israeli na Palestina sio yani Sinwar ni mtu mdogo sana kuamua huu mgogoro. Ndio maana nasema una miaka 76. Kwa hiyo maamuzi ya hili jambo hayawezi kumalizwa. Mtu anaweza akasema hivyo kwenye hiyo context, lakini akisharudi nyuma tena anasema bado Hamas wapo wengine, kwa lazima tuwaondoe wote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho yes, tungeweza kusema basi inatosha, warudi nyuma, lakini wamesema wenyewe wataendelea mpaka watakapo Netanyahu anasema vita bado.
Yeye mwenyewe amesema vita bado haijaisha.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kama tulivyosema awali wakati fulani kwenye episode iliyopita kwamba ni kitu ambacho kitaendelea. So going back kwenye issue ya drone, tunapaswa tuelewe pia kwamba unajua Masubi amekuwa mara nyingi akizungumzia sana uimara wa mfumo wa Iron Dome, Arrow na hiyo David's Sling, na sasa hivi wanaletewa na Marekani hiyo THAAD ambayo it's the most advanced ya mbali zaidi.
Ilikuwepo, nadhani wanaongezewa, wanayo.
Sasa taarifa walizozisema wao, bahati mbaya maana kwamba wanawapelekea huo mfumo na askari zaidi ya 100 kwa ajili ya cooperate on the ground.
Ulikuwepo tangu mwaka 2008. Moja ya nchi chache sana zilizopata THAAD, Israeli ilikuwepo. Kwa hiyo kuna milima fulani iliwekwa sawa.
I don't know. Anyway, sawa. Sasa unajua I think Israel ni moja ya the most protected country. Yaani ni moja ya nchi ambayo ina ulinzi mkubwa sana, unaweza ukasema hivyo kutokana na aina ya mifumo ya ulinzi ilionayo. Na kinachotokea hapa kwa sehemu moja ama nyingine, haya yanayoendelea yanasaidia pia kwa sehemu moja yanaweza yakawa na faida kubwa kwa Waisraeli, na at the same time yakawa yanatuma lesson, yani yanatoa kama ujumbe kwenye nchi nyingine zenye mifumo mbalimbali ya ulinzi. I think mfumo wa usalama wa Israel unaweza ukawa ni the most tested kwa muda huu mwaka mmoja. Yani umejaribiwa sana kweli kweli.
Sio unaweza ukawa ndo wanasema the most tested, battle tested, yani hamna mfumo wa ulinzi duniani uliowahi kujaribiwa kama Iron Dome.
Sawa. Nimesema hivyo kwa sababu sijasoma report, so I presume kama it's just an opinion kwamba it could be one of the most tested defense system duniani.
The most tested.
Kwa hiyo inaweza ikawa advantage kwa wa Israeli kwa sababu hizi maana unavyopigwa zaidi, unavyoshambuliwa zaidi, ukafanikiwa, ukafeli hapa, maana yake watu wako ambao wametengeneza, wameengineer huo mfumo wanapata room ya kuona kumbe tuliimarika hapa lakini hapa pana madhaifu. Kwa hiyo ikawasaidia wao kuweza kuboresha, yani kuja na kitu counter measure, kwamba kwa hiyo drones zinapita.
Wanatafuta dozi sahihi. Kwenye masuala ya hospitali kuna kile kipimo cha kacha kile kinawekwa ili wajue bakteria gani yuko hapa na wakupe dawa ipi.
Yes. Exactly.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Exactly. So kwa mazingira haya inaweza ikawa na faida kwao, especially kwenye mazingira ambayo ni nchi ambayo inategemea, iko kwenye confrontation za muda mrefu sana. Kwa hiyo hii inaweza pia ikawa ni heri kwao, kwa maana ya kwamba wameshaona kwa jinsi ambavyo mfumo wao una udhaifu na kwa namna gani sasa waweze kuziba mashimo yanayojitokeza. Lakini nimesema inatuma ujumbe kwenye nchi nyingine kwa sababu zipo nchi mbalimbali ambazo pia zina develop mifumo mbalimbali ya ulinzi. Kwa hiyo na zenyewe zitakuwa kwenye questionability kwa sababu bado hawajawa tested vizuri. Je, ni kitu gani ambacho kinaweza kikaja ambacho mimi ninaweza nikafikiri niko safe, kumbe siko safe. Kwa hiyo hata wao pia wanaweza wakapata faida ya kwa maana ya kwamba wataanza kuangalia jinsi ya kuzuia hizi drones. Kwa hiyo tunavyozungumzia kwa mfano nchi kama Urusi, lazima kwa namna moja ama nyingine pia kwa yale yanayoendelea ya Ukraine kurusha drones. Nimeona leo kuna taarifa inasema wamezilipua zaidi ya drones 100 zilikuwa zinaelekezwa upande wa Urusi. Sasa ina maana tayari inakuwa ni tunasema kama ni nuisance, yani kama ni kitu ambacho kinakusumbua, lazima ukitafutie solution.
Kwa sehemu moja ama nyingine tutegemee maybe in the next 2-3 years unaweza ukatengenezwa mfumo mwingine wa ulinzi ambao wenyewe utakuwa maybe wa kukabiliana zaidi na drones. Na matatizo ndo yanasababisha innovation kwa maana ya uvumbuzi na ubunifu hasa. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo yalivyo sasa hivi tutegemee haya mapigano na hizi drones na kile zinachokifanya, kwa sababu hata kwa sisi tunajaribu kuwaza kwamba kumbe usalama wetu si mkubwa hivyo, kwa sababu kama mtu anaweza akatuma drone ikaenda kwenye makazi ya kiongozi fulani, ye anakatuma drone ikafika kwenye ikulu ya Kremlin. So you could imagine hata sisi wenyewe kwa sehemu moja ama nyingine sisi, kwa sababu muda mzuri wa kujiandaa na vita sio wakati wa vita. Wanasema the best moment to prepare for war is during peace. Yaani maana yake wakati wa amani ndio muda mzuri wa wewe kujiandaa, kwa sababu vita itakapokuja unajiandaaje? Mtakuwa bize kupigana na vitu kama hivyo.
No.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo tunaweza tukalijadili kwenye angles hizo mbalimbali.
Sawa, tumalizie na walivyoficha wa Israel kwa sababu hatujaona pamepigwa mlangoni, pamepigwa kwenye swimming pool ama pamepigwa sehemu gani.
Sehemu imepigwa wapi?
Nadhani hiyo ni imefanywa maksudi kabisa, uzalendo, kwamba tusioneshe hizi picha.
Na kiusalama zaidi.
Yeah.
Inawezekana hiyo, lakini pia taarifa, unajua hata yale makombora yaliyorushwa na Iran kwenda Tel Aviv, kuna baadhi tu ya sehemu ambazo zilionyeshwa chache chache sana, tena nyingine nyingi bado hazijaonyeshwa kabisa. Lakini zipo taarifa zinazosema kwamba yani kuna maeneo very sensitive yaliumizwa kwa sehemu moja ama nyingine. Information is power. Taarifa ni nguvu. Ukitoa taarifa ambayo unaona haita kubenefit wewe, itambenefit, yani it will play kwenye narrative ya adui.
Itamkweza yule.
Yani unaona kabisa nikitoa hii adui yangu ndo ataonekana mshindi.
Yeah.
Kwa nini uitoe? Kwa hiyo kuna hayo mawili kwamba kinawezekana kurelease manake ni kuonyesha lile eneo compound na vitu kama hivyo, kitu ambacho lile ni protected area. Lakini second, inawezekana kile unachotaka kukionyesha mtu ndo kwanza kikamuonyesha kwamba amefanikiwa kwa sehemu fulani, kwamba hey, wamepiga pale, aise hapa ilikuwa chupli chupli wanasema kabisa, kwamba ni hapa na nini, moshi unatokea hapa, moto hakuna.
Maana media zilifaa ziwe live pale. Tupo hapa na nini? Hakuna.
Kwa nini? Ndio hiyo tunasema hiyo ni classified information na ni critical.
Yeah.
Unaweza ukashangaa umeongeza morali ya watu ambao walikuwa tayari yani wamekaa wanaona kama dai bwana tumepigwa hapa, sijui tunyoshe mikono. Ukatoa ile, ndo haya ya Sinwar. So you have to learn. Wewe umerelease ile kumuonyesha mtu ana mavumbi, mnasema ana mavumbi, lakini mwisho wa siku imekuwa imetafsiriwa tofauti na huyu mtu mwisho wa siku anaonekana kama shujaa. Kwa hiyo nafikiri wamefanya hivyo kwa sababu hiyo. Kuna baadhi ya taarifa huwa sio kutegemeana na jinsi zilivyo, kutegemeana na possible interpretation, yani kwamba zitaleta tafsiri ngapi na kwa benefit ya nani. Ndio wataalamu au military analyst na wale wa propaganda za kijeshi wanasema hii information isitoke, itoke hivi. Ndio maana unaona tu kuna picha zinaonyesha magari ya askari na nini na magari, lakini sehemu palipopigwa ni wapi?
Yeah, barabarani pale basi. Palipopiga hamna.
Maana hawajasema kwamba imelipukia juu. Na nimeona taarifa pia nyingine inasema kwamba sasa this is now is the economy of war. Yani hii ni falsafa ya uchumi wa kivita. Drones hizi zinaonekana ni bei rahisi kweli kweli. Kwa mfano inasemekana kuna wakati inabidi watumie ndege za zile za F-35 ambayo ni zaidi ya dola milioni 100. Lakini drone moja zinafikia mpaka dola 1000. Yaani can you imagine wewe utumie ndege yenye gharama ya dola milioni 100 unazifukuza drones ambazo na zenyewe katika kuzifukuza unapata mbili, moja imepenya, lakini ni dola 3000 au 5000. Kwa hiyo wao, yani it's very cheap, lakini ikifika inasababisha madhara.
Very cheap. Yeah.
Halafu wewe utumie teknolojia very expensive kukabiliana na kitu cheap. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine yule ana thrive kwenye uchumi wake mdogo kukusababishia wewe madhara. Wewe una uchumi mkubwa lakini unatumia labda gharama kubwa sana kuweza kupambana naye. Kwa hiyo kuna hiyo pia nimeiona ni engo ambayo imejadiliwa kwamba ni lazima labda na wao waangalie jinsi ya kutengeneza teknolojia ambayo si ya gharama kubwa, ambayo na yenyewe itakuwa inakabiliana na silaha ambazo sio za gharama kubwa.
Yeah.
Kwa sababu kuzima shambulio la gharama ndogo Kwa gharama kubwa sana pia ni hasara kwa sehemu moja ama nyingine. Yeah.
Okay.
Yaani, nitaka nigusie tu hapo. Nadhani Urusi wana mfumo wao wa mbali na, kwa sababu ni nchi tatu tu zina mifumo ile ya tunasema mifumo ya ulinzi wa ngazi, kwamba kuna ngazi ya makombora ya masafa tukishambuliwa kwa masafa fulani, mfumo wetu fulani ujibu, masafa fulani mfumo wetu ujibu. Urusi, Marekani na Israel ndio ambao wana ile tunasema multi-layered, yani mifumo yenye ulinzi kwa ngazi fulani. Sasa mbali na kuwa na ulinzi huo, ila Urusi wana mifumo tena midogo midogo ambao nadhani ile mifumo huwa ina majukumu labda kulinda either vikosi, yani kutoa ulinzi kwa maeneo madogo zaidi. Lakini pia ni mifumo ile ni kama Tochka, lakini kama sijakosea pia Tor, lakini na Pantsir. Unakuta kwenye gari tu, gari dogo tu fulani, lakini ni air defense. Sasa zile huwa zinasaidia sana kukabiliana na drones, na Urusi wamekuwa wanazitumia sana hasa kulinda vikosi ambavyo vinakuwa viko mbali na ile mifumo mikubwa kabisa ya ulinzi, lakini imeonyesha pia ufanisi kwenye masuala ya kukabiliana na drone. Lakini kitu kingine pia tunaona Urusi, Ukraine walianzisha vikosi maalum ambao kazi yao wao wanakuwa ni kudili tu na hizi drone, lakini drone units ndio.
Drone units.
Lakini nadhani pia hii ni wake up call kwetu serikali zetu za Kiafrika. Sio tu serikali, viongozi. Unaweza ukawa kiongozi anaangalia labda GPS, kiongozi ambaye ana ushawishi kama kiongozi ambaye ana ushawishi aone hili pengine kama muundo ule wa mabadiliko, wajaribu kuangalia vita vya kisasa vilivyobadilika. Vita vya Urusi na Ukraine vimetuzindua na kutuonesha kiasi gani drones zina umuhimu. Iran wamewekeza sana kwenye drone hizo wanazitoa sasa hivi, sidhani kama zinafikia teknolojia zile nyingine walizonazo. Kumbuka Iran wameonyesha, wamekopi paka zile ile MQ-9 ile tunaijua kwamba ndo drone kubwa sophisticated, wana kopi yake, walikamata waka reverse engineer wana. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwepo, wamewekeza, na hii inaonyesha pia nguvu ya teknolojia kwamba hata kama sisi kwa miaka hii tutaweza labda tukachukua kwa nchi fulani, lakini baada ya muda na sisi tuweze kutengeneza, yani tuweze kutengeneza wenyewe hizo drone. Inawezekana kabisa, ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo inabidi tuadapti, tubadilike kutokana na haya mazingira. Lakini uliongelea Iran, Iran nadhani ana vikwazo vya kuuza silaha. Kwa hiyo tukija kwenye soko la silaha, ana vikwazo kwenye bidhaa mbalimbali ikiwemo nadhani na silaha, na ni vinakuwa vikwazo ambavyo mbali tu vile vinavyowekwa na Marekani, pia na vikwazo ambavyo ni Iran na North Korea, vikwazo ambavyo pia na UN vile vinapitishwa kabisa na maazimio ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sasa kama kuna azimio la Umoja wa Mataifa limepitisha nchi fulani isitengeneze silaha fulani, isiuze silaha fulani, kwa hiyo wewe unaponunua inakuwa umeendana kinyume na yale maazimio ambayo wengi wameyapitisha. Kwa hiyo nadhani hiyo ni changamoto, lakini pia nyuma ya pazia kila kitu kinawezekana. Nyuma ya pazia unaweza ukashangaa kama mipango inafanyika, ile ni silaha muhimu, basi zinaweza zikachukuliwa. Lakini yote kwa yote drones zimekuwepo ni disaster, kama tumekuwa tukipiga kelele na tutaendelea kupiga kelele, kwa sababu lengo pia la GPS ni kufanya watu mbali na watu watambue, pia hata tuna jukumu la kushauri mamlaka zetu ziweze kuyaona haya, na pengine kama nilivyosema inabidi tutegemee kwenye maonyesho yajao pia tuone drone, tuone pale drone unit, kwa sababu hicho kifaru unachotuonesha kwa dunia ya sasa hivi mbele ya drone si chochote, si chochote. Kinaweza kikakutana na M kill, kikikosa M kill kinakutana na K kill, biashara inakuwa imeishia hapo. M kill tunasema ile ni mobility kill, watu wanalenga tu pale kwenye yale magurudumu, wanaweza wakalenga pale, wanapiga pale, kwa hiyo kifaru hakiwezi kwenda kwa sababu kinatumia minyororo. Au wanaweza akapiga K kill. K kill ni ule mlipuko kabisa, yani kifaru chote kilipuke nyanga nyanga. Kwa nini? Kwa sababu ndani mule kifaru kinakuwa kimebeba milipuko ile ambayo kinashambulia. Kwa watu wanaweza kalenga sasa waweze kupiga hiyo. Hiyo inakuwa ni K kill. Kwa hiyo catastrophic kill kirefu. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa, kwa hiyo tusubiri tuone Bwana Netanyahu vipi hili limempa hasira zaidi ya kufanya makubwa, kwa sababu so far ameendelea kushambulia Lebanon. Tumeona kwenye episode ya kwanza tumeona Gaza, mauaji ambayo yanaendelea. Kwa hiyo ameendelea kufanya mashambulizi kupitia jeshi lake la IDF, lakini kwa hiki ambacho kimemgusa mwenyewe binafsi, je, kuna kitu cha ziada atafanya ama vipi? So tusubiri tuone na tutakujuza hapa kwenye habari zetu. Asante sana, mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na Henry pamoja na Ali. Niseme shukran kwa wewe ambao umekuwa pamoja nasi katika episode hii pia. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.